Ndugu zangu wa Ruaha Mbuyuni, leo ni siku muhimu sana, ni siku ya kihistoria, ni siku ambayo tunakutana hapa kushuhudia tukisaini mkataba wa kuleta maji eneo letu hili la Ruaha Mbuyuni. Lakini sio hiyo tu, ni siku ambayo tunashuhudia leo tumeleta mkandarasi ambaye anakuja kufanya kazi ya kurudisha mto uliokuwa umehama. Mimi ujumbe wangu kwa waliosaini mkataba wa maji na kwa walio na ambao mmekuja ofisini kwangu asubuhi, mnaenda kukabidhiwa site ya kurudisha mto, nachotaka kazi ifanyike kwa haraka na iwe kazi yenye viwango bora. Wananchi wa Ruaha Mbuyuni wamesubiri sana mto huo kurudi kwenye eneo lao. Wananchi wa Ruaha Mbuyuni wamechoka kunywa maji machafu. Kwa hiyo niwaombe wakandarasi tuje tufanye kazi kwa bidii na kwa haraka. Lakini pia niwaombe watu wa RUWASA na watu wa taasisi ya umwagiliaji tuwasimamie wakandarasi hawa wafanye kazi hiyo nzuri. Kwa ndugu zangu wa Ruaha Mbuyuni, leo ni siku muhimu sana. Leo ni siku ya furaha. Lakini nichukue nafasi hii kuipongeza sana serikali na hususan kumpongeza Rais Samia kwa kazi kubwa sana anayofanya ya maendeleo kwenye mkoa wetu. Nataka niwaambie watu wa Ruaha Mbuyuni, Rais Samia toka ameingia madarakani, tunapofika leo tuna vijiji 360. Katika vijiji 360, vijiji 332 yameshatupa maji safi ya kunywa. Tumebakiza vijiji 20 na vijiji 28 kuna miradi inaendelea mingi sana. Tuna miradi zaidi ya 9 kwenye mkoa wetu. Hapa Kilolo iko miradi 4, mingine iko Iringa na mingine iko Mufindi. Yote nia ya Rais, tunapofika mwezi wa 10 mwaka huu tusiwe na deni naye, awe ameshaleta maji kila kijiji. Kama hivyo ndivyo ameshaleta umeme kila kijiji, anaendelea kujenga barabara, tunapata mbolea za ruzuku, tumejenga kiwanja cha ndege, tunaendelea kuongeza uzalishaji.
Leo tuna furaha sana. Tuna furaha kwa sababu kwanza kabisa mgeni wetu rasmi umekuja na baraka zako. Nafikiri mkuu wa mkoa mnamfahamu, yeye ni kazi tu, acheki cheki ovyo, anataka kazi, na leo hii tumekuja kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo tumehangaika sana na hasa ya maji ya mchepuko. Hivi maji yanachepuka kenyewe? Maji yalichepuka muda mrefu toka tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 23. Wananchi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wamepata shida mno. Na kama mlikuwa mnatusikia sisi wabunge, tulikuwa tunasema kila siku, jamani, maji kule yamechepuka, mpaka wanatucheka. Yanachepukaje maji? Lakini maji yalichepuka yakahama. Leo hii tunamshukuru sana mkandarasi ameletwa hapa ili maji yarudi kwenye mkondo, wananchi sasa tuanze kulima kilimo. Wamesha saini mkataba, maji hapa yatakuwa bwelele. Nia na madhumuni ya Mheshimiwa Rais wetu kumtua mwanamke ndoo kichwani.